Mzamiru Yassin, yupo Okejepha, yupo Debora Fernandes, yupo Ngoma, yupo Kagoma. Katika hawa watano kuna mmoja ambaye unaona kabisa kwamba tayari amejihakikishia namba kwamba tumsimike kabisa, hii namba ni yake katika eneo la kiungo pale.
Yeah, Fernandes kwa sababu ya output ambayo ameionyesha ama lile zao ambalo analitoa ndani ya uwanja, anatoa bidhaa ambayo ni gari zaidi ndani ya kiwanja.
Okay.
Na ukiangalia namna ambavyo Simba kuna baadhi ya wachezaji wameondoka msimu uliopita kutokea kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo tangu Simba imeondokewa na Lali Bwaria kwenye midfield, wamepata tabu sana kukutana na kiungo ambaye ni ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu. Kwa hiyo amekuja Fernandes, ni mtu ambaye ni kama ameibeba Simba kwenye mabega yake, kwa sababu ukiangalia hata rhythms ya Simba ni kwenye mabega yake, kwa sababu mipango mingi inaanzia kwake, namna ambavyo anauamuru mchezo, namna ambavyo anaamua Simba icheze.
Hebu irudie hiyo. Ni kama ameibeba Simba kwenye Okay.
Kuna wakati anapiga pasi kwa haraka zaidi, maanake tu kila mchezaji anajua kwamba huu ni muda wa kucheza kwa kasi, na kuna wakati anapiga pasi kwa utaratibu zaidi, kwa sababu ni kama ana reserve energy ya wachezaji wengine. Kwa hiyo ni kama dereva wa hichi kikosi kutokea kwenye eneo la kiungo, na angalia namna ambavyo ana mchango kwenye fedha zote mbili, kwa maana kwamba timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Kuna wakati timu ikiwa na mpira ana uwezo wa kushuti, amethibitisha hilo. Issue ni kwamba anakosa ule uhuru wa kusogea kwenye eneo la mpinzani, kwa sababu yeye ndiye ambaye anapaswa kuichukua timu kutokea chini, kwa maana kwamba kutengeneza pacha yeye na Kagoma kwenye midfield, na unaona mtu ambaye anapewa uhuru zaidi wa kushuka katikati ya mabeki wawili wakati ni yeye, kwa maana kwamba uwezo wake wa kupasia, lakini pia football ambayo anaicheza iko direct zaidi.
Yeah, ndio.
Ni si mtu ambaye labda anaweza akawa anapoteza muda mwingi sana na mpira mguuni, anavyopasia na uharaka wake wa kuamua matukio uwanjani. Kwa hiyo ni aina ya kiungo ambaye kwangu mimi nafikiri kitaalamu wanasema ni box to box midfield. Wakati mwingine anaweza akacheza kama deep lying playmaker, akashuka chini zaidi, akaanza kuchezesha timu kutokea chini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi naona kabisa kwa idadi ya mechi ambazo Simba amecheza na kwa dakika ambazo yeye amepata, naona ni mchezaji ambaye amejihakikishia nafasi.
Labda mimi ni tofautiane kidogo na wewe sehemu ndogo sana ambako umemfananisha na Rally Bwalya.
No.
Yeah.
Huyu Deborah Fernandez mimi nikimwangalia namuona kama ni defensive minded midfielder. Na hata kwa mfano kuna mechi hii ni hii mechi ya Prisons au no, sio mechi ya Prisons. Kuna mechi ambayo alicheza kabla ya Yanga kwenye ligi
Ah, okay.
Ni mechi ya Coast.
Dhidi ya Coast.
dhidi ya Coast, yes.
Yeah.
Yes.
Nilimwangalia alikuwa anapata, unajua kwenye football kila mchezaji ana tabia yake, na hicho ndio kitu ambacho kina dictate wewe utakwenda kucheza kwenye nafasi gani. Kuna wachezaji ambao by nature ni aggressive na kuna wachezaji ambao by nature ni ball players. So for me niliangalia kuna chance alizipata nani Deborah kwenye box la mpinzani na pasi yake ya mwisho haikuwa nzuri, lakini pia kuna sehemu unamuona kabisa hapa the first instinct ilitakiwa apige shuti, lakini kwa sababu sio mchezaji ambaye labda ni bora sana kwenye eneo la kushambulia, ndio maana akajaribu kupiga chenga na akatoa pasi square na mtu wa karibu aliyekuwepo alikuwa ni Ateba. Sasa ukiangalia Rally Bwalya ni the complete opposite na Deborah, kwa sababu Bwalya ni mshambuliaji pase ambaye unaweza ukamchezesha hata kama winga.
Ni ataka zaidi yule.
Kuna games amecheza akiwa anatokea pembeni na anaweza hata kucheza kama second striker. Yani yeye ubora wake huko kwenye eneo la mwisho kule kwenye final third ambako yeye anatoa pasi za mwisho na wakati mwingine hata kufunga. Tukirudi kwenye swali lako ulilouliza originally kuhusu kwamba nani kati ya Mavambo pamoja na Okejepha.
No.
Mimi huwa nasema siku zote kwamba kwenye football issue ya bahati ipo sana, unajua. Yeah, sometimes mtu unaweza usipate tu bahati, mwenzio akatangulia kwenye nafasi hiyo hiyo na yeye akaonekana kwamba ni bora.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ndio kilichotokea kwa Okejepha, kwa sababu Okejepha alipokuwa anacheza Rivers United alikuwa anacheza kama box to box midfielder, lakini ambaye ana mchango pia kwenye upande wa kushambulia wa timu. As a matter of fact alikuwa anafunga pia. Hata ukiangalia kwa mfano heat map kwenye mechi za CAF Confederations Cup ama Champions League ambako alikuwa anacheza, unaona kwamba alikuwa anagusa sana mpira kwenye eneo la final third ya mpinzani. Kwa hiyo hata Okejepha sio mchezaji mbaya, ila amechelewa kuclick kwa sababu hiyo nafasi hajaipewa na amekuwa anatokea bench, na unajua nchi yetu wakati mwingine tunavyozungumza mpira inaweza ikadictate hata fortunes za mchezaji, yani kwamba huyu mchezaji atapata nafasi au hatapata nafasi. Deborah Fernandez toka mechi yake ya kwanza ambao amecheza kwenye Simba Day alianza sana kuzungumzwa.
Simba Day.
Kwa hiyo ni rahisi kwa kocha kupata huo ujumbe kwamba bana, inaonekana huyu ni kipenzi cha mashabiki, kwa hiyo mimi natakiwa niendelee kumchezesha, lakini sidhani kama kiuwezo amemzidi sana Okejepha.
Kabisa.
Yani Okejepha hajapata tu hiyo nafasi.
Lakini Okejepha amepata nafasi kwenye dabi na jana pia amecheza dhidi ya
Unajua
Yeah, ndio hivyo.
Prisons.
Yani ukiangalia
Mazuri yake ni yapi na mapungufu yake ni yapi?
faida aliyoipata Mavambo ni kwamba anaanza karibu kila mechi.
No.
Umeelewa? Kwa mchezaji kama Okejepha ambaye kwenye timu yake alikuwa high profile player Rivers United kule, kuwekwa benchi hata mara mbili tu mara tatu mfululizo inakushusha morale, na hii inatokea kwa mchezaji wowote. It's the same thing ilitokea kwa Willy Essomba Onana, inatokea kwa mtu yoyote. Kwa mfano ukiangalia Yanga, mtu kama Jean Baleke, hata akiingia sasa hivi kwa mfano, unaona kabisa kwamba kuna kitu kimepungua, lakini mwangalie mtu kama Chama anacheza, kwa hiyo hata mchango wake pia unakuwa ni tofauti.
Ya. Ni kweli.
Lakini kwa mfano kama Chama angekuwa yeye kazi yake kuingia tu kutoka bench, kuna kitu ungeona kimepungua, kwa sababu most of these players ni wachezaji ambao eneo la kwanza ambalo anaanzia ni kwenye confidence yake. Yani tofauti hawa wachezaji wote ambao wanatoka nje, wengi sana uwezo wao umelingana. Yani kama tofauti unakuta kwamba huyu ukimrate kwenye 9.5, kama huyu mwingine atakuwa ameshuka sana, labda ni kwenye 7, ambayo sio tofauti kubwa. Kwa hiyo ni kulingana tu na nafasi ambayo anapewa na jinsi ambavyo.
Crown Media.
Unajua.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.